Na mimi katika kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya ile sura ya 55. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 na ule mstari wa 9 na wa 10, au twende mpaka 11. Isaya 55 mstari wa 9 mpaka 11. Maandiko matakatifu anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuzalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya! Wangapi wameyasoma maneno vizuri kabisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati namuuliza Bwana, tasema nini kwa watoto wako siku ya leo? Bwana akaniambia nikwambie neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mazingira yasikutishe ukaliacha neno. Mazingira yasikutishe ukaliacha neno. Ndilo neno Bwana ambalo amenipa siku ya leo nikwambie. Akaniambia waambie watu wangu, mazingira yasiwatishe, dunia isiwatishe, ulimwengu usiwatishe, alafu akaliacha neno. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Nabii Isaya, Mungu anazungumza maneno mazito sana. Anasema mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Kama vile anasema, kama vile mvua inavyoshuka kutoka mbinguni na ikanyeshea ardhi, na yule mkulima akaweza kupata chakula, ndivyo lilivyo hata neno langu. Lile neno ambalo nimelituma au nililoliachilia kwenye maisha ya mtu lazima lirudi na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana namuuliza katika hii mstari ambao umeniambia, nikamwambia sasa Bwana, ni neno gani umeliachilia kwenye maisha yetu? Ni kipi ambacho, kwa sababu umeshasema na sisi vitu vingi sana, umesema na sisi maneno mengi sana. Akaniambia waambie watu wangu kwa habari ya neno la mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ameniambia nikwambie tena kwa habari ya neno la mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapolituma neno, ni kawaida ya shetani wakati mwingine kuyatumia mazingira kuwatoa watu katika focus ya kile ambacho Mungu amekiachilia. Ni mara nyingi sana Mungu anaweza akasema na wewe vitu vizuri, lakini shetani ana kawaida ya kutumia mazingira. Anaweza akainua jambo lolote, na badala ya mtu kuliangalia lile neno, analiacha lile neno, alafu mazingira yanakuwa na nguvu na lile neno halifanikiwi katika kile ambacho Mungu amelituma liweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini Mungu anachotaka ukiangalie si vile ambavyo utakutana navyo katikati ya safari. Ongea na kanisa. Haleluya. Si vile ambavyo umekutana navyo. Mungu anataka lile neno ambalo limesha kutangulia ufocus katika lile neno, uangalie mwisho wa jambo. Haleluya. Uangalie utimilifu wa jambo, usiangalie mwanzoni, angalia utimilifu. Ni kawaida Mungu kuangalia mwisho wa jambo. Naongea na watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida Mungu kuangalia mwisho wa kitu. Sisi wanadamu ndio tuna kawaida kwanza kuangalia mwanzo, lakini Mungu huwa anaangalia mpaka mwisho. Na ndio maana katika Isaya amesema neno zuri sana, amesema mawazo yangu si mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njia zenu si njia zangu. Ninyi mnawaza hapa, mimi nawaza kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mwanadamu au sisi tuna upeo wa kuona mambo. Ongea na kanisa. Macho yetu yanatazama mpaka hapa, lakini Mungu anaporuhusu neno lake akaliachilia kwenye maisha yetu, anaangalia mpaka mwisho wa lile neno. Ndio maana nasema mawazo yangu si mawazo yenu. Mungu anapolituma neno, asilimia kubwa ya watu wengi kwenye maisha, mazingira yanapoinuka, ni kawaida yetu sisi kujikuta tunalia na kuzama katika yale mazingira, na Mungu huwa hahitaji tuyangalie mazingira, na ndio maana amesema macho yangu, mawazo yangu si ya kwenu. Mimi naangalia tofauti na ninyi mnavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unaangalia kibinadamu. Kuna siku moja wakati najenga msingi wa hili somo, kuna siku moja Mungu alinipa neno la mwaka, akaniambia, mwanangu, utatembea katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Nikapewa neno la mwaka, nikafurahi, nikashangilia, nikasema Mungu umeliachilia neno zuri sana kwenye maisha yangu. Na nikaanza kutafakari na kuwaza sawasawa na mimi nilivyolipokea lile neno. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo mimi lile neno Bwana aliniambia, malaika wake walitokea akaniambia ni mwaka wa kutokewa na Bwana. Ni mwaka wa kutokewa na Bwana. Ulikuwa ni neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mimi katika akili yangu nikaanza kuwaza kwamba Mungu kama amenitokea, kama yeye anaenda kunitokea katika huu mwaka, ni kitu gani ambacho kitashindikana kwenye maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuwaza kwa akili za kibinadamu, kama Bwana amenitokea, maanake maisha yangu yamebadilika. Nikaanza kuwaza plani nyingine mpya kabisa kibinadamu, kwa sababu nimetafakari kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina namna ambayo nilikuwa nawaza kwamba lile neno litakuwa hivyo, lakini kumbe Mungu anavyoona ni tofauti na sisi tunavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi niliwaza nitatembea katika mwaka wa furaha, mwaka wa amani, mwaka wa utulivu. Hivi Bwana akikutokea maisha yako sinabadilika? Hivi Bwana akikutokea si kila kitu kinageuka kwenye maisha yako? Kama ulikuwa una pesa, unapata pesa. Naongea na kanisa. Kama ulikuwa unaumwa, unapokea uzima. Kama ulikuwa katika hali fulani, si mambo yanabadilika. Kwa hiyo mimi nikafurahia lile neno, nikatembea sawasawa na nilivyosema na tafakari yangu mwenyewe kichwani. Lakini nataka nikwambie haikuwa hivyo kama nilivyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuja ikawa tofauti na Mungu alivyosema na mimi. Nikamwambia Mungu, ina maana neno hili ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kitu ambacho Bwana alikuja kuniambia, akaniambia umetafakari na umetafsiri kwa lugha yako. Haleluya. Umetafsiri kwa Kanisa, haleluya. Unataka nifanye nini juu ya hiki ulichokiachilia juu yako? Kwa sababu tafsiri zetu sisi wanadamu ni tofauti na Mungu anavyotafsiri. Lugha zetu ni tofauti na lugha ya Mungu. Wakati Mungu ameliachilia neno lake, inawezekana ikawa ni wakati wake wa kukujenga na kukupeleka katika viwango vikuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile wakati unaliangalia lile neno, unaweza ukalichukulia kwamba ni wakati huo itatokea. Kumbe Mungu ana namna yake ya kutengeneza vitu kwa ajili ya kukufanikisha ya lile neno. Haleluya watoto. Haleluya. Neno la Mungu limethibitika. Mungu anapoliachilia neno lake kwenye maisha yetu, ameshalithibitisha. Ameshaona watoto hawa wa The Living Glory Church ni nini ambacho wanapambana nacho. Ameshaona ni mwaka wao wa namna gani. Ameshajua ni vitu gani ambavyo mtakumbana navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachohitaji siku ya leo, ameniambia nikukumbushe, usiangalie mazingira ukalisahau neno, kwa sababu mazingira hayawezi kubadilisha situation unayopitia, lakini neno lina uwezo wa kubadilisha mazingira unayopitia. Naongea na kanisa. Haleluya. Mazingira hawezi kuondoa ugonjwa ulio nao. Mazingira hawezi kubadilisha kitu ambacho unapitia wakati huu. Mazingira yana nguvu ya kumdidimiza mtu. Mazingira yana uwezo wa kumtoa mtu katika focus ya Mungu. Ongea na watu, ongea na kanisa. Mazingira yana uwezo wa kumfanya mtu akate tamaa na kuondoka kabisa katika ulimwengu. Kuna watu wengi wamekata tamaa na wamejinyonga, wamekufa. Naongea na watu kwa sababu mazingira hayana suluhisho. Kwenye maisha yetu Mungu ameliachilia neno. Ni neno peke yake lenye nguvu ya kubadilisha vitu katika maisha yetu. Ni neno peke yake lenye uwezo wa kuumba mahala ambapo hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno peke yake lenye uwezo wa kumtoa mtu nyuma na kumsogeza mbele. Mazingira hayana nguvu ya kuweza kukutoa nyuma kukuleta mbele. Mazingira hayana uwezo wa kuondoa ugonjwa au shida ulio nayo kwenye maisha yako. Mungu anachohitaji ni kuliangalia neno. Amesema nini? Mwambie jirani yako, Bwana amesema nini juu yako? Muulize tena, Bwana amesema nini juu yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi tunapita wapi, haijalishi tuko katika hali gani, tunachokijua Bwana ameliachilia neno lake kwenye maisha yetu, na hilo ndilo tutakalotembea nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati natafakari ujumbe wa mwaka huu, Bwana ameniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia huu ni mwaka wa mapambano. Mwambie jirani yako, mapambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia wakati Yoshua anapewa ule mji, kitu ambacho kilifanyika, walipambana ndipo akaweza kupokea ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi wawapige adui zao ndipo waweze kutawala. Ilibidi waondoe ule utawala ambao ulikuwepo ndipo mfalme aweze kuingia mahali pale. Maanake kama asipopigwa huyu mtawala, basi utawala wake utaendelea kutawala kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilichowafanya wakina Yoshua wanashinda ile vita? Waliangalia neno la Bwana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Walipoliangalia neno, lile neno lilikuwa na nguvu ya kumwangusha adui. Ile vita hawakupigana kwa sababu wana silaha nzuri. Hawakupigana kwa sababu wana uwezo, ni mahodari wa kupigana. Walipigana kwa sababu Bwana alikuwa upande wao na alikuwa ameshaliachilia neno lake kama silaha kwenye maisha.
Yao. Na ndio maana ushindi wao ulikuwa rahisi sana kwao. Huwezi kuniambia watu kuzunguka tu mji alafu ile Yeriko ianguke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akiwepo katika vita ya watu, nataka nikwambie, haijalishi ni mlima gani ambao upo. Mungu akiwepo katika vita ya mtu, haijalishi ni nini ambacho kinakutisha. Mungu akiwa katika vita ya mtu, haijalishi yale mazingira, watu wanasema nini wakikuona hapo. Haleluya kanisa. Inaweza katika mwili kama inatisha na inakatisha tamaa, na kila anayekuona anajiambia, huyu mtu atavuka vipi? Huyu mtu atatokaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na wamekukatia tamaa, lakini leo nina neno moja kwa ajili yako. Bwana akiwepo katika vita yako, haijalishi inatisha kiasi gani, lazima ushindi uwe kwako.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Jumapili kuhusu Goliati. Bado tunatembea katika mwaka ambao ni wa mapambano, usije ukajisahau. Mwambie jirani yako, usije ukasahau. Goliati alikuwa anatisha, alikuwa anatukana majeshi ya Bwana. Kila akiamka asubuhi anatukana mpaka jioni. Anawaambia kati yenu hakuna anayeniweza. Lakini haijalishi ukubwa wa Goliati ulikuwa mkubwa kiasi gani. Nataka nikwambie neno la Bwana ambalo lilikuwa ndani ya Daudi liliweza kumwangusha mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe inawezekana hali unayoipitia siku ya leo, changamoto ambayo uko nayo wakati huu inaweza ikawa inatisha na inaogopesha. Bwana Yesu asifiwe. Na inaleta maswali mengi moyoni mwako, na usije ukahisi kwamba Bwana amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mungu aliweza kuruhusu Lazaro aweze kufa, lakini Biblia inasema alikuwa rafiki wa Yesu. Haleluya kanisa. Anaweza karuhusu biashara ikafa, anaweza karuhusu ndoa yako ikafa, anaweza karuhusu mambo yakaharibika, lakini haina maana kwamba amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Anachotaka nikwambie ni kwamba hata katikati ya hiyo hali ana uwezo wa kuleta kitu kipya kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Neno la Mungu ndio suluhisho kwenye maisha yetu. Sisi wanadamu tuna maneno mengi, lakini Mungu ana neno kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukilitazama lile neno, ukiliangalia lile neno, ukaliamini lile neno, mabadiliko makubwa lazima yatokee kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ile tarehe 1 sisi hapa tulipokea mwaka na tulifurahi sana na tulishangilia. Haleluya. Wangapi walifurahi na walishangilia na walipokea neno kwa furaha? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha ajabu, Biblia inasema wakati wana wa Israeli wanatoka katika nyumba ya utumwa, Mungu aliwaambia mnaenda kwenda katika nchi ya maziwa na asali. Leo Bwana amenipa ujumbe kwa ajili ya kukutia nguvu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Walitoka katika ile nchi ambapo Mungu anawaambia lazima watoto wangu watoke katika nchi ya utumwa, nchi ya mateso, waende katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Ni Bwana ndiye amesema. Mwambie jirani yako, Bwana ndiye amesema. Haleluya. Na hakuna hata mtu mmoja aliyetoka katika nchi ile akiwa na huzuni. Wote waliotoka katika ile nchi waliondoka kwa furaha. Ni kweli eh? Haleluya. Walijiambia Mungu asante, umetutoa katika utumwa. At least tunaenda kula maziwa na asali. Angalau tunaenda kufurahia. Angalau tunaenda kupumzika. Mungu hakuambia ya kwamba katikati kule mtakutana na jambo. Mwanzoni mwa safari hawakuambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzoni mwa safari hawakuambiwa kwamba kuna siku mtakosa chakula. Mwanzoni mwa safari hawakuambiwa kwamba wataenda kupigana na mataifa saba yako mbele yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hivyo vyote hawakuambiwa. Nini ambacho Mungu Wakutoe katika focus ya kile Mungu alichosema. Ongea na wewe. Haleluya. Usiruhusu mazingira, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba mazingira yatainuka. Hakuambia kwamba katikati yao watakutana na nini. Wakati wanaanza safari walitoka kwa furaha, na Mungu alikuwa ameshajua wakifika kule watakutana na bahari. Lakini je, baada ya kukutana na bahari tugeuze safari? Haleluya. Je, baada ya kukutana na bahari tuache tena kuendelea na safari yetu ambayo Mungu ametuambia? Ikiwa Mungu ameshatuambia kwamba anaenda kutupeleka katika nchi ya maziwa na asali, ikiwa Mungu ameshatuambia kwamba hapa mlipokaa sio kwenu. Naongea na watu. Nakwambia ugonjwa sio kwako leo kwa jina la Yesu. Hiyo hali unaipitia sio kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ameshamwambia hapa sio kwenu, lazima mtoke. Na naenda wapi? Naenda katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini katika ile nchi bado kuna majitu yalikuwepo. Mungu akamwambia kwamba katika ile nchi kuna na majitu, kuna wanefili wako mle, hawakuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu anachotaka? Mungu anataka imani yako ikue katika kuliangalia neno. Imani yako iongezeke katika kuliangalia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila na sisi tulipoanza mwaka tulianza kwa furaha. Hakuna aliyewaza kwamba kuna mtu sasa hivi atakuwa katika hali fulani anaipitia. Ongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyewaza. Je, baada ya kukutana na bahari tuahirishe safari ya kwenda Kanaani? Je, baada ya kukutana na Wanefili tuahirishe tusiingie Kanaani? Ikiwa Bwana ameisha tuahidi ya kwamba ni nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie utawapiga na utaingia, utamiliki na utatawala katika jina la Yesu. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Maadamu yeye ameshaliachilia neno lake kwako, maanake si wewe unayepigana. Tatizo la watu tulio wengi, tunamwekea Mungu mipaka. Tunaanza kutembea kana kwamba tumejitoa wenyewe Misri, na tunaanza kutembea kwa kuhisi kana kwamba ni sisi ambao tutajifanikiwa, tutajifanikisha kuingia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunahitaji kumwamini yeye aliyetutoa katika nchi ya Misri. Tunahitaji kutembea kwa kumwangalia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alipenda sana wakati wa usiku anawekea nguzo ya moto, wakati wa mchana anawekea wingu, ili waongoze kuhakikisha wanafika mahali ambapo wanatakiwa kufika. Mungu leo anachohitaji wingu lako wewe ni Roho Mtakatifu, lakini pia wingu lako wewe, moto wako wewe ni neno aliloliachilia kwenye maisha yako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ibrahimu Mungu anamwambia atoke katika nchi yake, atoke katika nyumba ya baba yake, Mungu alimwahidi ahadi nyingi na nzuri. Umewahi kusoma katika Kutoka Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwahidi maneno mazuri na matamu. Anamwambia Ibrahimu, toka katika nchi, nenda mpaka nchi itakayokupeleka. Kule nitakubariki. Atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki, nitakufanya kuwa mtu mkubwa sana. Neno la Mungu tayari limeshauvaa mwili katika roho ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa safari ya Ibrahimu kutoka katika nchi ile, Mungu akamwambia kwamba kuna siku atakutana na njaa kule mbele. Tunaelewana vizuri? Mungu wakati Mungu anaanza safari na mtu, huwa analileta neno lake kiukamilifu. Anachohitaji uliamini neno.
Nikwambie kitu. Kuna vitu Mungu asipofanya kwenye maisha yako huwezi kumwelewa zaidi. Na Mungu anaruhusu upite kwenye hayo unayoweza kupita kwa ajili ya wewe kumjua zaidi. Kuna watu ambao tumemjua Mungu kama mponyaji tu, naongea na watu, lakini bado hatujamjua Mungu katika upande mwingine wa maisha yetu. Mungu akitaka umjue katika mazingira mengine, anaruhusu wakati mwingine changamoto ili kuimarisha imani yako zaidi. Unanielewa? Anaporuhusu si kwa ajili ya kukuumiza wala kwa ajili ya kukuua. Kuna watu ukipita kwenye mambo nasema Mungu ameruhusu haya ili aweze kuniangamiza. Hapana. Mungu anaruhusu haya kwa ajili ya kukukomaza. Wale walioingia katika nchi ya Kanaani walikuwa ni mashujaa. Ongea na watu. Hata mbinguni hawataingia watu goigoi. Unaijua hiyo? Mwae kulisoma hilo neno. Ukidhaifu na vinyonge havitaingia wapi? Mbinguni. Ndio maana Mungu anaanza kwa kututengeneza, kuimarisha imani zetu ili tuweze kuwa watu hodari, tuweze kuwa watu wa tofauti. Anaporuhusu mambo mabaya kutokea kwenye maisha yetu ni kwa ajili ya kuinua misuli yetu ya imani. Misuli yako ya imani ndio inayoweza kukufanya uyapokee mambo makubwa. Imani zetu zikiwa chini, tutapokea vitu vya chini. Unanielewa? Haleluya. Mungu akitaka kuongeza kiwango chako cha imani, anakuletea jambo ambalo ni kubwa zaidi ya vile ambavyo umewahi kupita. Na unapojikuta umevuka katika hilo, Mungu anaona umekomaa sasa. Kuna level ambao anakuingiza. Kama ulikuwa ni mtoto mchanga, unafanyika mtu mzima sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa ni mtu ambao ulikuwa uelewi mambo, anakufanya uweze kuelewa vizuri sasa, ili usiweze kutembea kama watu wa kawaida. Mungu ana tabia ya kubuni tabia zetu za mwili kwa namna ya kuruhusu mambo kwenye maisha yetu ili kutujenga na kutuweka karibu na yeye. Hakuna namna Mungu atakuweka karibu na yeye pasipo kuruhusu mambo magumu kwenye maisha yako kutokea. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe unaangalia nini? Haleluya. Unapozama kuangalia mazingira, mazingira yanaweza akakuzamisha. Shetani anaweza akakuzamisha, anaweza akakuondoa. Mungu anataka uliangalie lile neno alilosema na wewe, anataka ulishike lile neno. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Anataka utembee na lile neno. Unapolala ulale na lile neno, unapoamka uamke na lile neno. Unasema hivi, haijalishi nini kinachoendelea, ila ninajua neno moja tu, shofari anointing. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mbele yangu ni nini ambacho amejipanga kwa ajili ya kunimaliza, lakini nachojua Bwana ameuachilia neno la mimi kuwapiga adui zangu tu. Haleluya. Wainuke wajipange kiasi gani, Bwana ameshaliachilia neno la kupiga. Wakati Baba alitoa neno mwaka huu, alituambia kauli moja tu, mtapigana, mtashinda bila kupigana. Naikumbuka eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake vita si ya kwako. Zile changamoto ambazo unakutana nazo sio kusema ni za kwako milele. Kuna kitu Mungu anakitengeneza ili aweze kujitwalia utukufu. Na siku ya leo ninakuombea katika jina la Yesu. Bwana akutendee mema siku ya leo. Bwana aliamshe upya lile neno ndani yako, akukumbushe tena kwamba lipo neno kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu Yesu anawaambia wanafunzi wake, Akamwambia na tuvuke twende ng'ambo. Leo nimeambiwa nikutie nguvu. Haleluya. Aliwaambia na tuvuke twende ng'ambo. Lakini Yesu hakuambia kule ng'ambo nini kitatokea. Hakuambia kwamba bahari ina mchafuko. Bwana Yesu asifiwe. Hakuambia kuna namna ambayo vitu vitatokea. Yeye alichoambia, akamwambia wanafunzi wake twende ng'ambo, tuvuke. Wamepanda chombo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wameanza safari vizuri kwa amani. Biblia inasema katikati ya bahari, bahari ikachafuka, chombo kikapigwa, kikaanza kujaa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka ujue ni kwamba ni Yesu ameshaliachilia neno lake kwamba lazima tufike wapi? Ng'ambo. Haijalishi ni nini ambacho tutakutana nacho, kwa sababu hili neno lililotamkwa liko juu ya ile bahari, lina nguvu juu ya bahari, lina nguvu juu ya nguvu za giza zilizo katika bahari, lina nguvu juu ya hiki chombo tulichopanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata hichi chombo kinaweza kuzama, lakini sisi tukapaa. Tunachohitaji tufike ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiki chombo unaweza kakiharibu, lakini sisi ipo njia nyingine itatumika tu, ili mradi tufike ng'ambo. Ndio maana ninakwambia neno la Mungu kwenye maisha yako lina nguvu ya kufanya chochote. Usije ukaliacha neno kwa sababu ya changamoto unazozipitia. Usije ukalia na neno kaliweka pembeni. Lichukue lile neno liweke kwenye maisha yako, tembea nalo kwa kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome katika Mathayo 13 na ule mstari wa 20. Usiliache neno. Mathayo 13 mstari wa 20. Ngoja tusome kidogo ili uweze kunielewa zaidi. Biblia inasema, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au dhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Umelisoma hilo neno? Haleluya, haleluya. Yesu alikuwa anazungumza habari ya panzi, anajaribu kuelezea zile mbegu, akasema mbegu zingine zinadondoka katika miamba, ambapo katika ile miamba hakuna mizizi, hakuna rutuba, hakuna udongo kwamba linaweza likamea likakua likastawi. Kwa hiyo hapa unachozungumza ni kwamba zile mbegu au lile neno linapoachiliwa ndani ya mioyo ya watu, wakati mwingine tunalipokea kwa furaha. Amina. Tunalipokea kwa furaha na kwa shangwe, tunajisikia furaha kwa sababu ya lile neno linadumu kwa muda mchache. Likidumu kwa muda mchache kivipi? Anasema kwa sababu hakuna mizizi, hakuna imani, hakuna maombi, mtu hafocus tena katika lile neno. Kwa hiyo lile neno haliwezi kuleta matunda. Anasema lile neno linaweza likajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno linaweza likajaribiwa ndani yako. Ndio maana nasema ikitokea dhiki kwa habari ya lile neno, kama Mungu amesema kwamba anaenda kuachilia uponyaji juu yako, alafu kashangaa uponyaji bado hujaupata katika mwili, lakini neno limeshaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno Mungu ameshaliachilia kwamba nakuponya. Ikitokea dhiki ni ipi? Kile ambacho ulikitarajia ndani ya muda wako fulani hujakiona, hiyo ndio dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Lile Lile neno, kwa sababu zile dhiki, zile udhia, zile changamoto, kwa ajili ya lile neno unaliacha, kwa sababu hujaona kile ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki neno lake lidondoke. Tumeanza, amesema hivi, ni kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni, inatumwa ili ilete matokeo kwa wanaopanda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale chakula, watu wapande mazao, watu wapate matunda. Ndivyo Mungu anavyotaka. Anatamani lile neno aliloliachilia kwenye maisha yako, ng'ang'ana ung'ang'anavyo. Bwana Yesu asifiwe. Pigana upiganavyo, hakikisha lile neno haliondoki kwenye maisha yako mpaka kile Mungu alichotuma linafanikiwa. Yoshua alihakikisha mpaka Yeriko inatiwa mikononi mwako. Ni kweli eh? Haleluya. Hakikisha mpaka ndoa yako imetiwa mikononi mwako. Hakikisha furaha yako inarejea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha elimu yako unaitia mikononi mwako. Hakikisha unamiliki afya yako, kwa maana Bwana tayari ameshasema ni mwaka wa kumiliki, ni mwaka wa kutawala. Kanisa, haleluya. Ameshasema anachohitaji ni mimi na wewe tutekeleze. Kitu kimoja ambacho nataka ujue cha muhimu sana, Mungu akiwa ameshasema, tafuta kukaa katika mkao sawasawa na ule ujumbe ulioachiliwa kwako. Amina, haleluya. Tafuta kukaa katika ule mkao. Kuna aina mkao ambao unaendana na ujumbe ulioachiliwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anachohitaji, kaa katika ule mkao. Mungu hawezi kusema huu ni mwaka wako wa kupigana alafu usizijue silaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ameshasema kuna kupigana, anahitaji ukae mkao wa kupigana. Ni kazi yako wewe kuzitafuta silaha za kuingia vitani, kwa sababu huwezi kupigana bila silaha. Hata maaskari hawezi kuingia katika vita kwenda kupigana akiwa hana silaha yake. Akiingia kupigana, anaenda na silaha na anafundishwa namna ya kuzitumia silaha. Tuko pamoja jamani?
Amen.
Nipungie mkono kama tuko wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kukaa katika mkao wa lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokaa katika mkao wa lile neno, lile neno linaweza likapita lisifanye kitu kwenye maisha yako. Kuna namna lazima utafute kukaa katika huo mkao. Kama Bwana amesema ya kwamba ni mwaka wako wa kutawala, maanake anajua zipo falme ambazo zinashikilia uchumi wako, zipo falme ambazo zinatawala juu ya ndoa yako, zipo falme ambazo zinatawala, zinashikilia afya yako. Naongea na kanisa, naongea na watoto wa Mungu. Mungu kama amesema hivyo, ni kazi yako mimi na wewe kumwambia Bwana, ni silaha zipi nizivae na nipige wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana si kila mahali utapiga piga tu. Unaweza ukapiga ukajikuta na silaha zimeisha na adui yako akakushambulia. Haleluya. Ukae mkao upi ili uweze kukipokea kile Mungu alichosema. Tafuta namna ya kukaa, tafuta namna ya kutembea katika huo mtembeo. Amina, haleluya. Kuna aina ya mtembeo lazima utembee katika huo. Kama Mungu ameshaliachilia neno la mafanikio kwako, kuna aina ya mtembeo lazima ubadilike kwenye maisha yako. Amelituma Alikamilishe lile ambalo alianzisha kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Ni sawa tu na mwanamke ambaye anakuwa ni mjamzito. Napenda kutoa mfano. Mama ambaye ni mjamzito, akiwa ameisha kuwa mjamzito, kuna namna yake ya kukaa, kuna namna yake ya kutembea, kuna vitu anaweza asivifanye wakati ambapo alikuwa si mjamzito, alikuwa anavifanya. Ni kweli? Ni kweli wa mama? Hata kuna aina ya vyakula ambayo hatakula, na kuna vyakula atatakiwa aongeze kula zaidi kwa ajili ya kile alichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa kwamba tuko katika mwaka wa vita. Chakula chako cha kulisha huyo mtoto ni kuongeza kiwango cha maombi. Kiwango chako cha maombi lazima ujitahidi kiongeze, kwa sababu unayepigana naye, haleluya, amejipanga na yuko serious kwa ajili ya kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Yuko serious. Biblia inasema yeye ni mwivi, alikuja kwa ajili ya kuchinja, kuiba, kuharibu. Ndizo ajenda zake. Ahakikishe watu wasiwe na furaha, ahakikishe watu wasiwe na amani, ahakikishe watu wawe wanyonge, ahakikishe watu wawe katika taabu. Ndiyo furaha yake. Lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Leo natangaza uzima juu ya maisha yako, natangaza uzima juu ya ndoa yako, uzima juu ya kazi yako, uzima juu ya afya yako, uzima juu ya kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya shetani ni kuua. Kwa hiyo ili uweze kuvipiga hivi vita, unahitaji kuzivaa silaha. Ndio maana Paulo anasema zivaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipiga hila za shetani. Hatuwezi kuvipiga hivi vita kama hatuna silaha za nuru. Silaha za nuru sio moja wala sio mbili. Kuna mahali Mungu atakwambia nyamaza, hiyo ndio silaha. Naongea na kanisa. Haleluya. Kuna mahali atakwambia hapa ongea hivi. Wewe hujasoma katika Biblia, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia atakapowapeleka kuwashtaki, mtasikiliza kile ambacho nitawaambia, ndicho mtakachoongea pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati mwingine silaha zingine unapewa hapo hapo, lakini umekaa katika mkao upi kwa ajili ya neno ambalo limeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumpiga adui yetu tukiwa wanyonge. Ni kweli eh? Haleluya. Hauwezi kwenda kuimiliki afya yako kwa mtu ambaye ameshikilia miaka ya kutosha, ukafikiri utampiga kirahisi, utamwambia nipe tu na ataachia kirahisi. Lazima uwe na nguvu zaidi kuliko yeye. Haleluya kanisa. Huwezi kumwambia achia kazi yangu akaachia kirahisi. Lazima uwe na nguvu, lazima uwe na ufahamu, lazima uwe na nuru ya maarifa vizuri. Maana kuna pengine utamwambia achia, achia, kuna pengine haya maneno hata yasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pengine Mungu atahitaji upokee hekima ya neno moja tu na ataachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivi unajua kuna kitu cha ajabu ambacho Bwana amenifundisha. Kuna kitu ambacho mpaka kimenishangaza. Akaniambia kuna watu wengi, watoto wangu wengi sana wanapenda kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda kuomba maombi ya toba, watubu, walie, wagalagale, lakini wanabaki vile vile. Akasema hivi, kuna wakati sihitaji kusikia hizo toba, ninahitaji mabadiliko, inakuwa ni toba kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine Mungu anahitaji tuzipokee silaha za maarifa. Tupokee maarifa kutoka kwa Mungu.
Haleluya kanisa. Haleluya. Alipoenda kwa Sauli, Biblia inasema alivalishwa yale magwanda, akafungwa ile mishipi. Daudi kila akitembea anasikia yale magwanda ni mazito. Bwana Yesu asifiwe. Akajiambia, mimi haya magwanda siyawezi. Mbona hao wakina Abinadabu wale kaka zake wamevaa yale mavazi, wameshindwa kupigana hiyo vita. Kwa mimi sitaki kwenda kupigana kwa namna ya mazoea. Haleluya kanisa. Sitaki kwenda kushinda kwa namna ya mazoea. Sitaenda kupigana hii vita kama kaka zangu, kwa sababu wao wamepigana na wameshindwa. Ninahitaji neno la ufunuo. Nahitaji nipate neno la ufunuo na maarifa ili niweze kumshinda adui yangu. Kwa sababu Daudi tayari alikuwa ameshatiwa mafuta ya shofari. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na akapokea neno la maarifa, akachukua tu ile jiwe laini sana na ile kombeo lake, aliweza kumwangusha Goliati, lakini si kale kajiwe kalikomwangusha Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Ni yale mafuta ambayo alikuwa juu yake, lakini na neno la maarifa ambayo lilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Je, lile neno litakapoachiliwa kwako ukakutana na udhia, utaendelea kulishikilia? Utaendelea kuliamini? Wana wa Israeli wamefika katika nchi moja, wakamkufuru Mungu kwa sababu ya ile njia ilikuwa ngumu, ilikuwa inakatisha tamaa. Wakaanza kumlalamikia Mungu, Mungu, kwa nini umetuleta huku? Biblia inasema Mungu akaruhusu nyoka wa moto wakawang'ata, wakawadhuru wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema watu wakaanza kufa, wakamwendea Musa, wakamwambia Musa, tunafanyaje sasa? Mbona tunaisha? Muombe Mungu atusamehe kwa sababu tumemkosea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, kila atakayemtazama huyo atapona. Maanake yeye aliyekuwa anang'atwa na nyoka yule, akimwangalia nyoka wa shaba, kichwa chake kikiinuka akamwangalia ile nyoka, anapokea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yale maumivu yanaweza zikawa ni hizo changamoto, zile sumu za nyoka zikawa ni changamoto unazozipitia, lakini Mungu anachohitaji, inua kichwa chako, tazame nyoka wa shaba. Haleluya kanisa. Usiendelee, wale walioendelea kuangalia mazingira na kuanza kuangalia huyu nyoka ni mkubwa, huyu ni mdogo, huyu nyoka anakuja, huyu nyoka ni wa rangi gani, waliendelea kung'atwa na walikufa. Mungu ana kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Ameona kabisa ili watoto wangu mwaka huu waweze kushinda kila changamoto, ninalituma neno langu na ninaliangalia neno langu na lazima litimize kila ambacho nimekituma. Haleluya. Muulize jirani yako, wewe unaangalia nini? Muulize tena, wewe unaangalia nini?
Wewe unaangalia nini?
Amesema anaangalia nini?
Neno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Liangalie neno, kwa sababu yeye mwenyewe analiangalia neno ili apate kulitimiza. Lakini kitu kinahitaji ambacho nahitaji katika neno ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uvumilivu, na itakuwa ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana wa somo langu, uvumilivu. Mungu akiliachilia neno kwenye maisha yako, unahitaji uvumilivu ili kukikamilisha kila ambacho amekiachilia kwako, kwa sababu Mungu hatafanya kama wewe unavyotaka. Unanielewa? Mungu hatafanya kama unavyotaka kwa wakati huu. Ndio maana nimekwambia safari ya wana wa Israeli kutoka Misri Walirudi nyuma, wengine waliacha. Bwana Yesu asifiwe. Waliacha neno, walikata tamaa, waliishia njiani. Lakini si mapenzi ya Mungu aishie njiani. Mungu anahitaji wakati yupo anakutengeneza, wakati yupo anakuchakata, anahitaji uwe na uvumilivu ndani yako, kwa sababu uvumilivu ni tabia ya Mungu. Haleluya kanisa. Uvumilivu ni tabia ya Mungu, ni tabia lazima iwepo ndani yako. Lazima ujitahidi hii tabia iwepo ndani yako. Kuna vitu hatuwezi kuvipokea kama hatuna tabia ya Mungu ya uvumilivu. Mungu amesema ndiyo, naenda katika nchi ya ahadi, lakini kumbuka kuna safari mpaka kufika katika nchi ya ahadi. Na hapa katika hii safari ndipo ambapo yupo anakuchakata, anakupuni, anatengeneza mahusiano yako wewe na yeye, anakushepu, anakuimarisha ili utakapoingia kule uwe mtu hodari, ili usije ukajivuna, usije ukasema ni nguvu zangu zilizonipatia utajiri, ni nguvu zangu zilizonifanya nifike hapa. Kwa hiyo hapo wakati yupo anakutengeneza, anakurekebisha, vumilia. Mwambie jirani yako, vumilia. Haleluya. Nimeomba siku 21, nimemaliza maombi ya siku 21, angalia kinachoendelea kwenye maisha yangu. Hapana, vumilia. Wakati huo Mungu yupo anakutengeneza ili uweze kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Hata sisi kama kanisa, Bwana yupo anatutengeneza. Kuna vipindi ambavyo kanisa pia huwa vinapitia. Nanielewa vizuri? Haleluya. Huwa kuna vipindi pia vya kanisa vinahitaji uvumilivu. Usipokuwa na uvumilivu, unaweza ukakata tamaa, unaweza ukarudi nyuma, unaweza ukaacha. Leti kama Mungu angeniambia wakati ananiita ya kwamba Prophetess Happy, utapitia haya na haya na haya, ile siku ya kwanza ananiita, sijui kama ningesema Bwana niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alichoniambia, mwanangu, ninaenda kukufanya kuwa mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakubariki, nitakuinua, nitakufanikisha, utawatumikia watu wangu. Anakuambia mambo mazuri. Anza safari. Bwana Yesu asifiwe. Anza safari, ndio utajua kwamba umeitwa au umejiita. Ongea na kanisa. Haleluya. Hapo ndio utajua. Na nataka nikwambie, ili wajue walioitwa, inaanziaga huko. Utawajua walio wanafunzi wa Yesu kanisani na ambao si wanafunzi, katika kipindi cha mchakato na kutengenezwa. Ndio utawajua watu wako wa karibu wakati unapitia changamoto, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndio utajua rafiki wa kweli ni upi, na hapo ndipo Mungu huwa anawatafuta watu wake wa kweli ni wapi. Utamkimbia, utamwambia Bwana, nimechoka, sitaki tena. Haleluya! Lazima uwe na tunda, lazima uwe na tabia ya uvumilivu, ndipo uweze kuyapokea yale ambayo amesema na wewe. Sio rahisi kama ninavyokuhubiria hapa. Nipungie mkono. Narudia tena, si rahisi kama ninavyokuhubiria hapa. Unaweza ukaifunga na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaitwa, Asifiwe. Lakini sio kweli. Wakati Mungu yupo anakupitisha, wakati unampokea Yesu, huwezi ukawa vile vile. Kuna namna Mungu anakutengeneza. Ni tofauti na yule ambaye bado hajampokea Yesu. Maombi yenu ni tofauti. Kwenda mbele za Mungu ninyi wawili ni tofauti. Kanisa, mnanielewa? Asije mtu akakufananisha na mtu mwingine. Bwana ameshakutofautisha tangu ulipompokea Yesu. Usije ukajifananisha. Tunda la uvumilivu ni la muhimu sana kwenye maisha yako, hata katika huu mwaka ambao tunauendea, ambao tumeshauanza. Tembea ukiwa unajua kwamba ni mwaka wangu wa kutawala. Haijalishi mbele yangu kuna nini, Bwana ameshaliachilia neno kwenye maisha yangu na lazima litimie. Haleluya, haleluya. Wangapi wanasema lazima litimie kwenye maisha yako? Upokee kwa jina la Yesu, ifanyike kwenye maisha yako. Haleluya. Hebu chukua hatua.